Madhara matano ya kukata tamaa katika jambo lolote. Kwa siku ya leo tutaangalia madhara matano ambayo yanatokea pale mtu anapokata tamaa katika jambo lolote maishani. Asilimia kubwa ya watu, mambo yanapokuwa hayaendi vizuri, watu wengi huwa wanakata tamaa kabisa. Kwa leo tutaangalia madhara matano ambayo yatatokea pale ambapo unakata tamaa. Tafadhali, napenda nikukumbushe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kabisa kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Yafuatayo ni madhara matano ambayo yatatokea pale unapokata tamaa. Jambo la kwanza, kukata tamaa kuna kufanya usikamilishe chochote kile unachokianzisha. Unapokuwa mtu wa kukata tamaa katika lile jambo ambalo unalipigania au unalipambania, kutakufanya usiwe mtu wa kukamilisha. Unapojiona wewe ni mtu wa kukata tamaa mara zote, hii hali itakutengenezea hali ya kutokukamilisha jambo lolote kwenye maisha yako. Lakini dhara la pili ambalo linatokea pale unapokuwa mtu wa kukata tamaa katika jambo lolote unalolifanya, kukata tamaa hupunguza kujiamini kwako. Unapokuwa mtu wa kukata tamaa katika jambo lolote ambalo unalifanya, hii hali inakupunguzia spirit ya kujiamini au inakupunguzia roho ya kujiamini. Unapokuwa mtu wa kukata tamaa, hii hali inapelekea kukutengenezea hali ya kutokujiamini. Unakuwa ni mtu ambaye haujiamini kwenye jambo lolote unalolifanya. Unapokuwa unakata tamaa, hii hali inakufanya kutokujiamini kabisa. Unakuwa unajiona hauwezi na kuna kufanya ujione kana kwamba hauna thamani yoyote kabisa. Lakini dhara la tatu ambalo linatokea pale unapokuwa mtu wa kukata tamaa, kukata tamaa humfanya mtu kuwa dhaifu. Unapokuwa mtu wa kukata tamaa kwenye jambo lolote unalolifanya, linakufanya kuwa dhaifu au linakufanya uonekane dhaifu. Unakuwa unajiona kana kwamba hauwezi kabisa kufanya jambo na ukafanikiwa. Kwa hiyo utakuwa unajiona wewe ni dhaifu kwa kila jambo. Lakini dhara la nne ambalo linatokea pale unapokuwa mtu wa kukata tamaa katika jambo unalolifanya, kukata tamaa humfanya mtu kuendelea kubakia kwenye hali duni au maisha duni. Unapokuwa mtu wa kukata tamaa, kutakufanya uendelee kubakia kwenye maisha duni au hali duni. Watu waliofanikiwa ni watu ambao hawakukata tamaa katika mambo ambayo wanayafanya. Kwa hiyo, unapokuwa mtu wa kukata tamaa, kutakufanya uendelee kubakia kwenye hali duni. Manake hautaweza kufanya jambo na likaleta matokeo. Kwa hiyo litakufanya uendelee kubakia kwenye hali ya chini, hali duni. Kwa hiyo unapaswa ujifunze kutokukata tamaa kwenye jambo lolote unalolipigania. Lakini dhara la tano ambalo linatokea pale unapokuwa mtu wa kukata tamaa kwenye jambo lolote, kukata tamaa humfanya mtu asivumilie kudumu. Unapokuwa mtu wa kukata tamaa, kuna kufanya usivumilie kudumu. Siku zote kudumu ni ufunguo wa mafanikio yote. Unapaswa kutambua kudumu ni mafanikio ya jambo lolote. Watu waliofanikiwa ni watu waliodumu katika lile jambo ambalo walikuwa wanalipigania. Mtu aliyefanikiwa ukiwauliza watakwambia aliposhindwa alisimama tena, aliposhindwa alisimama tena. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kukata tamaa, huwa kuna kuondolea uvumilivu katika kudumu, kwa sababu siku zote unapokuwa mtu wa kuvumilia katika kudumu kwenye hilo jambo, lazima kukuletee matokeo. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu akubariki sana wewe utakaotumia muda wako kushare ujumbe huu. Mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Tunakupenda.